Mimi kama kijana, kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, nimejikagua nikaona ninatosha kabisa kuweza kuwania nafasi hii ya spika, lakini pia kuweza kuwa miongoni mwa vijana ambao wanazo sifa, lakini mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema, hatua hii ya leo ni ya kwanza kabisa. Ni hatua ya kuweza kuomba nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi, ikiwapendeza viongozi wangu, kamati kuu, ikiwapendeza wana CCM waweze kulipitisha jina langu niwe miongoni mwa watakao kwenda kugombea nafasi hii pale bungeni. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mimi kama kijana nia ninayo, uwezo ninao na utayari ninao wa kuweza kuendelea kulitumikia taifa langu na kukitumikia chama changu cha Mapinduzi ambacho nimekuwa mwanachama kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Na nipende kusema tu, sijaja kujaribu au pengine kukuza CV. Mwaka wa 2020 nilitia nia kwenye nafasi ya ubunge katika jimbo la Siha mkoa wa Kilimanjaro. Kama tunavyosema, hamwezi wote mkawa wabunge, kura hazikutoshi. Lakini nikashiriki kwenye michakato ya kuweza kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-25. Kama mnavyoona, ilitupa ushindi mkubwa kitaifa na Chama cha Mapinduzi kiliamka kidedea. Lakini mwezi Novemba mwaka wa 2020 niliwania nafasi tena hii hii ninayoiomba leo ya kuomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuomba uteuzi ili niweze kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kwamba wakati ule sikupata uteuzi, lakini nimeona huu ndio wakati wa Mungu sasa. Na kama ambavyo amekuwa akisema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, uongozi unatoka kwa Mungu na wazamu yako ikifika, basi wakati wako wa kutumika unakuwa umefika. Kikubwa, ninachukua nafasi hii kwa ajili ya kwenda kuleta maendeleo chanya kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania, lakini pasipo kusahau maslahi mapana ya taifa letu kama nchi. Ninapenda kutumia nafasi hii kipekee sasa kuweza kuwaomba viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hususan kamati kuu, iweze kunipitisha kwa awamu hii niweze kuwa mgombea wa kiti cha nafasi ya spika kule bungeni kwa ajili ya kuliongoza bunge letu. Bunge letu linahitaji vijana, linahitaji mawazo chanya, linahitaji mawazo mapana na michango mikubwa itakayoweza kuisaidia serikali kutimiza malengo yake na hususan kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Niwaombe Watanzania, najua kwa awamu hii sio wakati wenu wa kunipigia kura, lakini niwaombe mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, huo ni wakati muafaka sasa wa kusema na mimi niweze kushikilia nafasi hii ya muhimili mkubwa, hususan nikitambua ya kwamba nafasi ya spika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nafasi kubwa katika taifa letu, nafasi kubwa katika muhimili, na inapaswa kuwa na mtu ambaye ana utulivu wa kifikra, utulivu wa kiakili katika kuhakikisha kwamba anailetea nchi yetu maendeleo.